Mwanamke mwenye tabia hizi ni ngumu kudumu naye kwenye mahusiano. Moja, mwanamke mwenye mdomo, anaongea kuliko kawaida, umbea umbea. Mbili, anayeamini uchawi, ushirikina. Tatu, mwanamke anayependa hela. Mwanamke aliyeweka pesa mbele ni ngumu kudumu naye kwenye mahusiano. Nne, mwanamke ambaye mapenzi yake yako kwa baba yake. Kila kitu baba, ukimuuzi kidogo. Dadi. Tano, mwanamke mlokole. Hasa makanisa ya kiroho, hawa heshima yao kubwa iko kwa viongozi wao wa dini. Atasikilizwa mchungaji kuliko wewe. Sita, mwanamke anayependa kujirusha. Anataka outing, party, viwanja vyote anavijua. Saba, mwanamke anayependa kushindana. Asiyepitwa. Mwenzake kavaa wigi mpya na yeye anataka. Simu mpya imetoka anaitaka. Nane, mwanamke asiyeridhika. Haridhiki kwenye mapenzi au hata kipato au pesa unazompatia. Tisa, kutomiliki smartwatch hii ambayo naiuza kwa shilingi 25,000 tu. Yote kwa yote mbaya kwako, kwa mwingine ni mzuri. Kila mtu na mtu wake. Kwako anaweza akakuchanganya, lakini kumbe kwa mwingine ndiye mwanamke anayemtaka.